Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka. Leo niko hapa nataka nikakuletee taarifa kuhusu michuano mikubwa barani Afrika ijulikanayo kama African Football League. Michuano hii iliyoanzishwa hivi karibuni na michuano yenye pesa nyingi zaidi. Sasa katika michuano hiyo kwa sasa zitahitajika timu 24 ambapo idadi ya timu imegawanywa kutokana na ukanda wa bara la Afrika. Ukanda wa kaskazini zitahitajika timu 8, ukanda wa Afrika ya Kati na Afrika Magharibi zitahitajika timu 8, ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika Kusini zitahitajika timu 8. Jumla zitakuwa ni timu 24. Lakini katika timu hizo 24 kuna timu tayari zimeshafikisha vigezo vya kuweza kushiriki michuano hiyo moja kwa moja. Timu zipo ambazo zimeshafikisha vigezo vya kushiriki michuano hiyo moja kwa moja. Timu hizo ambazo zimeshafikisha vigezo ni kama ifuatavyo. Morocco wamepeleka timu mbili ambao ni RS Berkane pamoja na Wydad Casablanca. Misri wamepeleka timu mbili ambapo ni Al Ahly pamoja na Zamalek. Tunisia imepeleka timu moja ambayo ni Esperance de Tunis. South Africa wamepeleka timu mbili ambayo ni Mamelodi Sundowns pamoja na Kaizer Chiefs. Angola wamepeleka timu moja ambayo ni Petro Atletico. Algeria nao wamepeleka timu mbili ambayo ni CR Belouizdad pamoja na USM Alger. Congo wamepeleka timu moja ambayo ni TP Mazembe. Ivory Coast wamepeleka timu moja ambayo ni ASEC Mimosas. Sudani wamepeleka timu mbili ambayo ni Al Hilali na El Merreikh. Guinea wamepeleka timu moja ambayo ni Horoya AC. Ambapo Tanzania wamepeleka timu mbili ambapo ni Simba SC pamoja na Yanga SC. Hizo ndio timu ambazo moja kwa moja zimeweza kufuzu na kupata vigezo vitakavyowezesha kushiriki katika michuano hiyo ya African Football League msimu ujayo, michuano yenye pesa zaidi na yenye ambayo ni bora zaidi kwa sasa barani Afrika. Kwa Tanzania timu zimeenda mbili ambapo ni Simba pamoja na Yanga. Timu hizo moja kwa moja zitaenda kuungana na timu nyingine ambazo itabidi zicheze hatua ya mtoano ili ziweze kufikisha idadi ya timu 24 zitakazoweza kushiriki katika michuano hiyo. Kwa leo ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Bye bye.